Waheshimiwa ndugu zangu wananchi, sherehe zetu hizi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mavuno tuliyoyapata. Sasa tunapozungumza mavuno, nataka nizungumze yafuatayo, kwamba ulimwengu mzima sasa unatarajia kuwa na tatizo la upungufu wa chakula. Na kama kutakuwa na upungufu wa chakula, ina maana kutakuwa na mfumuko wa bei. Sasa kwa nini mfumuko au upungufu wa chakula? Ni kwa sababu ya athari za uviko 19, lakini vita vinavyopiganwa huko Ulaya, kubwa zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Sababu hizi tatu kwa kipindi cha miaka mitatu minne mfululizo sasa zimefanya nchi zetu haziwezi kuzalisha chakula cha kutosha. Na kule kwenye chakula cha kutosha kuna vita, kuna vikwazo vimewekwa kiasi ambacho chakula hakiwezi kutoka kwenda katika maeneo mengine. Kwa maana hiyo, ulimwengu unatarajia kuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo hayana mipaka wala hayachagui ni mafuriko au jua kali sana. Jua likiwa kali ni ukame, na mafuriko yakija hatuwezi kuvuna. Na hiyo nayo ni sababu nyingine ya kufanya upungufu wa chakula duniani. Sasa upungufu huu wa chakula unaleta mfumuko wa bei kwenye chakula. Matarajio ya ulimwengu katika miaka hii mfumuko wa bei ungekuwa kwenye 5%. Lakini kilichotokea ulimwenguni, mfumuko wa bei sasa unaanza kwenye 10% kwenda mbele. Na hii ni kwa mabara yote, iwe Africa, iwe bara la Asia, iwe Marekani, iwe Ulaya, mfumuko wa bei ni mkubwa sana. Sasa kuendana na mfumuko huo wa bei, nchi mbalimbali zinachukua hatua mbalimbali kurekebisha ili wananchi wasiumie katika mfumuko wa bei. Nasi Tanzania tulifanya hivyo hivyo. Kwa mfano, tulipopata mfumuko wa bei kwenye mafuta, tuliweka ruzuku, mafuta yakawa bei ya kawaida, mfumuko wa bei haukutudhuru sana. Tulipokuja kupata mfumuko wa bei na uhaba wa mbolea, tuliweka ruzuku, mambo yakawa sawa. Na hadi sasa nchi yetu tumeendelea sana sana kuzuia mfumuko wa bei kwenye chakula. Unapanda kidogo bei za chakula, tunaweka sawa mahesabu na bei zinarudi. Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania sasa tumeanza mavuno na ndio tunasherehekea kumshukuru Mungu. Tumeanza mavuno, na kwa maana hiyo bei za chakula sasa zimeshuka na ziko kwenye bei zinazohimilika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Lakini niseme sababu zote hizi tatu zilizoleta upungufu wa chakula duniani zimetupa somo kama nchi, kama taifa, kujipanga vizuri kwenda kuhakikisha nchi yetu inakuwa na chakula cha kutosha. Hatua gani tumezichukua kwenye kilimo? Na tunaposema kilimo kwa Tanzania, tuna maana kilimo cha mazao, lakini pia ufugaji, uvuvi na hata kurina asali. Kwa mahesabu yetu ya serikali inaingia kwenye sekta ya kilimo. Hata misitu ni sekta ya kilimo pia. Kwa tumechukua hatua za kuongeza matumizi katika sekta ya kilimo. Mkisikiliza bajeti za serikali mwaka jana na mwaka huu, fedha nyingi sana tumeweka kwenye sekta za kilimo ili ziende zikafanye wananchi walime zaidi, tuvune zaidi, tuuze zaidi, tuwe na akiba ya chakula kubwa zaidi. Nimezungumzia mfumuko wa bei duniani. Kwa sasa hivi mazao mawili tu ya mchele na mahindi, mfumuko wa bei duniani ni 11% ukiacha mazao mengine. Lakini kwetu Tanzania kwa sababu ya mavuno bei zinakwenda kuteremka. Kwa tunakwenda kuweka jitihada mbalimbali Ili tukuze kilimo chetu. Cha kwanza tunachokifanya, na naomba wakulima mnisikilize vizuri, ni usajili wa wakulima wetu. Kazi hiyo imeanza katika maeneo mbalimbali. Tulianza wakati tumeanza na ruzuku ya mbolea, kusajili wakulima, na tutaendelea kusajili wakulima ili tujue Tanzania idadi gani ya watu wanajishughulisha kwenye kilimo na tujipange vizuri kwenye huduma zao kwa upande huo. Lakini la pili tulilochukua hatua ni kutoa mbolea kwa ruzuku. Tulianza mwaka jana, changamoto zilikuwepo katika usambazaji. Mwaka huu tumejirekebisha, vyama vya ushirika vitasambaza mbolea. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu mbolea ya ruzuku itakwenda vizuri zaidi kufikia wananchi. Lakini jengine, tumetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji maji. Hii maana yake nini? Hii maana yake wananchi wakulima tulime mara mbili kwa mwaka, tuvune mara mbili kwa mwaka, badala ya kutegemea mvua ambayo inatufanya tuvune mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni matamasha, tutaamua sasa mavuno mawili tunafanya tamasha moja, lakini tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka. Lakini jengine tulilolifanyia kazi kwa nguvu ni ujenzi wa maghala. Tuna mradi wa ujenzi wa maghala, unaendelea kujenga maghala, lakini tulitaka kila mkoa ujenge maghala. Maghala yale sasa yote tutayakagua, tuyaweke kwenye database ya serikali na tujue kila ghala lina uwezo wa kuchukua chakula kiasi gani, ili tuweze kuhifadhi chakula kimkoa, ili tatizo linapotokea ndani ya mkoa kuna ghala la chakula takaloweza kuhudumia wananchi katika mkoa huo. Mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi.